Bado tupo Tabora na hapa ninaripoti katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoani Tabora, ambapo kuna machache ya kuyasikia kutoka kwa kamanda wa jeshi la polisi hapa Tabora, lakini pia atatueleza kuhusiana na baadhi ya ripoti mbalimbali za masuala ya kiuhalifu, hali za kiusalama katika mkoa na mengineo.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Richard Abwao, ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana timu ya Clouds ambayo imekuja hapa Tabora kwa ajili ya tamasha la Fiesta kwa mwaka huu 2022. Niwahakikishie kwamba Tabora iko salama, tunafanya shughuli zetu za kiuchumi zinaendelea vizuri na watu wa Tabora pia wanapenda burudani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mkoa wa Tabora katika tamasha hili ambayo litafanyika tarehe 24 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na tunawahakikishia usalama. Nitoe wito kwa wanatabora wote tukashiriki kwa pamoja kuhakikisha tamasha hili linafana kwa amani na utulivu. Kuja kwa timu ya Fiesta hapa Tabora, tunaamini kwamba kutazidi kutangaza mkoa wetu na fursa zilizopo hapa kibiashara na kufunguka kwa mkoa wetu wa Tabora ambako sasa hivi kuna miradi mingi ya kimkakati kwa taifa letu ambayo inaendelea. Kwa ujumla Tabora iko salama, iko salama sana. Matukio machache yanayojitokeza mara moja moja, lakini mengi yamedhibitiwa. Kwa hiyo tunawahakikishia uwepo wenu utakuwepo katika hali ya usalama wa kutosha. Kwa matukio ya uhalifu ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye siku za nyuma, tumekuwa na matukio ya uvunjaji, tumekuwa na matukio ambayo ya mauaji ambayo mengi yalikuwa yanasababishwa na wivu wa kimapenzi. Matukio ya mauaji kwa imani za kishirikina sasa hivi yameshuka, ndio maana nimesema kwenye matukio machache ya mauaji tulionayo yanayoongoza ni yale yanayotokana na imani, yanayotokana na wivu wa kimapenzi. Ukatili wa watoto, tunazungumzia swala zima la ukatili. Sisi tuna mbinu nyingi ambazo tunatumia. Ya kwanza ni utoaji wa elimu kwa jamii kuhusiana na matendo ya ukatili, namna ya kuwatunza watoto na kuwafuatilia mienendo yao. Kwa hiyo tunalo dawati maalum ambalo linafanya kazi hiyo ya kutoa elimu kwa jamii. Viko vituo vya redio za hapa ndani ya mkoa, lakini tunafanya mikutano ya hadhara pia kwenye maeneo mbalimbali. Hilo ni la kwanza. Lakini pale ambapo kesi zinaripotiwa, tuna ofisi za dawati maalum ambazo zinashughulikia matatizo haya ya ukatili. Kwa hiyo kwenye madawati yetu huwa tunatatua matatizo kwa njia mbalimbali. Kuna matatizo ambayo yanaweza kwenda kwenye kushauri, kuna matatizo ambayo yanaweza kushughulikiwa kama makosa ya jinai yamefanyika moja kwa moja. Kwenye madawati yetu tunafuatilia, tunatunza kumbukumbu za matukio haya. Hivyo tunahakikisha kwamba matukio kama haya yanapungua kwa sababu kubwa hizo ambazo tunazifanya. Kwa ujumla, kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita tumepunguza uhalifu kwa asilimia 2.8. Kwa hiyo akiwemo makosa ya mauaji pia yamepungua. Kwa hiyo lakini tukisema kwamba pamoja na kupungua kwake, tukiorodhesha sababu zinazosababisha mauaji, sababu kubwa ya kwanza inakuwa ni wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo tunasema kwamba yamepungua kwa ujumla wake, lakini ukilinganisha na sababu nyingine zinazosababisha matukio ya mauaji, hii ndio bado iko namba moja kwa mkoa wetu. Wengi wanaoua ni wanaume kwa wanawake. Tulikuwa na tukio moja la Nzega tu lilijitokeza ambako mama ndo alimkaba mume wake mpaka akafa. Lakini tena alimvizia akiwa amelewa siku hiyo, akaangalia na visa vya nyuma, ndio tukio ambalo labda mauaji yalijitokeza hivyo. Lakini mengi yake yanayojitokeza yanakuwa ni ya mwanaume kwa mwanamke. La juzi ilitokea moja, mwanaume usiku ameenda kwa mganga, akaambiwa akiota usiku atamuona mtu anayemroga. Kwa hiyo usiku akiwa mwenyewe anavyoeleza mtuhumiwa sasa, akiwa anaota akamuona mke wake. Kwa hiyo akamshambulia kwa kitu kizito akamuua, ndo anakuja baadaye akili na nimemuua mke wangu. Akajaribu kubeba ule mwili akaenda kuna kama kisima akaenda kumficha, lakini baadaye alipatikana na mtuhumiwa amekamatwa. Fiesta 2022, weka maneno.